Kama kawaida tukiwa katika Kilimanjaro Night Pub. Leo tumekuja katika sherehe ya Dada Chiku. Bwana, huyu ndo Dada Chiku mwenyewe, alafu ndo tumemnasa getini hapa, sio poa. Bwana Dada Chiku, mambo vipi?
Mambo poa,
Hauko poa kabisa.
niko poa kabisa.
Kwanza umedamshi, umependeza.
Asante.
Bwana, ningependa kujua bwana alokudesign, maana sio kwa kuwaka huko.
Ayo design anaitwa Ashimu.
Ashimu. Kuanzia juu mpaka chini.
Eh, ni yeye.
Makeup ni yeye pia.
Ni yeye pia. Eh.
Bwana, huyo Hashim ni noma sana, yuko katika pande za Kibaha. Ehe, sasa Dada Chiku, kama unavyojua pati yako humo ndani naona kuna watu kibao. Unajua watu wamejaa. Unatarajia nini katika pati yako ya leo?
Furaha, amani na nicheze na marafiki kwa ujumla wote, yani napenda hivyo, na ndio maana unaona kuna vibe ya kutosha. Pia nashukuru kwa sababu umenikimbilia.
Bwana, noma sana. Sasa Dada Chiku, kama unavyojua leo ndio siku yako ya kuzaliwa. Kuna watu wengi sana, watu maarufu sana nimewaona humo ndani. Wewe unawaambia nini na unatarajia nini kutoka kwao?
Natarajia upendo, amani na napenda kuambia tujumuike kwa pamoja tusherehekee siku yangu ya kuzaliwa. Pia nawapenda sana na pia karibuni wote, hata wewe naye.
Asante sana. Bwana, mimi nishakaribishwa na Dada Chiku humo ndani, tunaenda kukiwasha. Hapa ndio uko getini, anaingia zake ndani. Sasa Dada Chiku, naomba kwanza kuwashukuru, si ndio? Wote waliofanya shughuli hii ikaenda, ma makeup wako, ma designer, mabosi zako, uwashukuru kwa chochote kile, kwa sababu sio kwa kudamshi.
Ah, yote kwa pamoja nitasema tu asanteni tena, asanteni, asanteni, asanteni sana, karibuni.
Asante sana.